فيقول الله تبارك وتعالى: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أيها المسلمون الكرام، الحمد لله على صيام شهر رمضان، والحمد لله على تلاوة القرآن في شهر القرآن، والحمد لله على هذه الفرص الذهبية التي يفيد بعضنا البعض ويستفيد بعضنا من البعض الآخر. Mola Subhanahu tumshukuru kwa neema ya Ramadhani, tumshukuru Mola Subhanahu kwa neema ya Qur'ani, tumshukuru Mola Subhanahu kwa neema hii ya watu kukaa pamoja, ikawa huyu amfidisha huyu na yule amfidisha yule. Hii ni taskhir ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wasakhara lakum ma fi samawati wa ma fi al-ardi jami'an minhu. Mola amesakhirisha nyoyo zikawa ziko ndani ya ibada, zikawa ziko katika ziada katika ibada, na ziko katika kusikia ladha. Saa nyingine mwanadamu aweza kuwa ni jaia akala kwa ajili ya kuondosha njaa, lakini hataladha, sikii raha kwa kile anachokula. Iman lazima usikie ladha. Dhaqa ta'ama al-iman, ameonja utamu wa iman. Hadha dhauq, dhaqa ta'ama al-iman. Man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam nabiyya. Hii dhauq ni kitu muhimu sana. Isiwe imani yako ni imani tu, ni imani ya dhauq. Ukisoma Qur'ani wasikia raha, ikiingia Ramadhani wasikia raha, ukisali wasikia raha. Hii ndio dhaqa ta'ama al-iman. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba katika, anaomba Allahumma ij'al khayra umri akhirahu wa khayra amali khawatimahu wa khayra ayami yawma alqaka fi. Hizi ni stage tatu, thalath mahattat, kila moja ina uzito wake na kila moja ina faida yake. Allahumma ja'al khayra umri akhirahu. Mtume alikuwa akiomba katika dua zake, na hakuna dua bora zaidi ya dua zilizothubutu katika Qur'ani na dua zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika maajabu ni kwamba kama anavyosema ulama, ad-dua bawabatun kubra, dua ni geti kubwa ambalo hakuna mja wa Mwenyezi Mungu yoyote ila ameingia kupitia geti hilo. Soma Qur'ani uangalie mitumi na dua zao. Soma Qur'ani uangalie malaika na dua zao. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhab al-jahim rabbana wa adkhilhum jannat 'adnin allati wa'adtahum wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim innaka antal azizul hakim waqihim as-sayyi'at wa man taqi as-sayyi'at yawma'idhin faqad rahimtah. Dua hizi zilizoshuka namna hii Katika Al-Qur'anul Karim, katika suratu Ghafir, wenye kuziomba ni kina nani? Malaikatur Rahman. Hizi ni katika adhiya za malaika. Ndio tukakwambia kwamba dua, ad-dua bawabatun kubra, ni geti kubwa. Hakuna waja wa Mwenyezi Mungu ila wameliingia geti hilo. Malaika ndio hao. Aya soma hizi katika suratu Ghafir. Mitume Mwenyezi Mungu angalie ndani ya Qur'ani na dua zao. Kwa hiyo dua bora ni zile za Qur'ani, dua bora zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na za wanaozuoni waliokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Qur'ani na kupitia maongozi ya Mtume amenawirisha nyoyo zao, nazo pia zina uzito wake. Tuangalie dua hii kulingana na munasaba tulionao na wakati huu ambao kwamba ni mchache sana. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akiomba akisema, Allahumma ij'al khayra umri akhirahu, ewe Mola fanya bora ya umri wangu ni mwisho wake. Yani kula ukienda mwisho, basi ule umri uwe ndio tamu zaidi, ule umri ndio uwe na kheri zaidi. Mtume alikuwa akiomba namna hii, Allahumma ij'al khayra umri akhirah, fanya bora ya umri wangu uwe ni mwisho. Tayib, hatuna mushkil kwamba yeye alikuwa akijua atakomea lini, lakini mimi sijui nitakoma lini. Mimi wewe pia hujui mwisho wako utakuwa ni lini, lakini hapo mwisho aloandika Mwenyezi Mungu Subhana, ambao ni ghaibu la ya'lamuhu illa Allah. Omba Mwenyezi Mungu kula ukenda akutekute umri wako mwisho uwe ni mzuri zaidi kuliko mwanzo. Allahumma ij'al khayra umri akhirahu. Akaendelea Mtume katika kuomba, Allahumma ij'al khayra umri akhirah wa khayra amali khawatima, na bora ya amali yangu iwe ni mwisho wake. Amali yoyote unapoifanya mwisho iwe ndiyo bora zaidi. Hii ilikuwa ni katika dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akisema wa khaira ayami yauma alqaka fi, na ufanye bora ya masiku yangu ni ile siku ambayo kwamba nitakutana na wewe, yauma al-ardh alayk, siku hiyo iwe ndio khaira al-ayyam binisba linnabi wa kullu muslimin binisba lah, iwe hiyo ndio khairu ayamihi, siku ya kwenda kukutana na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Na makutano yaanza pale roho inapotolewa, na ndio ulama akatuambia qiyama kuna sampuli mbili, kuna alqiyama as-sughra wal qiyamatu al-kubra. Alqiyamatu as-sughra chaanza pale ukifa tayari wewe, lakini ni qiyama sughra. Kisha kuna hiyo kubra ambayo imezungumziwa katika Qur'ani, katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, maana ya kuileta hadithi hii, nataka hii jumla ya katikati ya hadithi na sehemu tatu. Allahumma ij'al khayra umri akhirahu wa khayra amali khawatimahu wa khayra ayami yawma alqaka fihi. Nataka hii ya katikati hii, ja'al khayra umri akhira wa khayra amali khawatima, bora ya amali yangu iwe ni mwisho wake. Waislamu tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ni chaguo la Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mzuri wa kuchagua zaidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pengine labda tungelikuwa tumewekewa ni serikali, wabunge wamepitisha mwezi fulani kufungwe, ingelikuwa kuna kazi kweli kweli shekh. Na hao ambao kwamba labda wangelisikiliza, basi ingelikuwa pia na ndani kuna nau'un min alhiyal, kwa sababu ni mtu aliyomamrisha kama yeye alomchagua, pengine mwakani hatakuwa wapo tena, hatopata kuchaguliwa. Lakini hili ni chaguo la nani? La Mola Subhanahu wa Ta'ala, yule aliyosema ndani ya Qur'ani, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtaru ma kana lahumul khiyara, Mola wako aumba atakacho na achagua. Tushazungumza mara nyingi kwamba kuna masala mawili. Masala ya kuumba ni masala mbali, yakhluqu ma yasha, na masala ya kuchagua ni masala mbali, wa yakhtar.
Kuumba vyote ambavyo kwamba viko ndani ya dunia hii tunavyovijua na tusivyovijua vimeumbwa. Lakini je, kula kilichoumbwa kimechaguliwa? Dhalikum su'alu al-matruh. Hal kullu makhluqin mukhtar? Je, kula kilichoumbwa kimechaguliwa? La. Lakini tunasema kullu mukhtar makhluq, kula kilichochaguliwa kimeumbwa, lakini si kula kiloumbwa kwamba kimechaguliwa. Nguruwe ameumbwa pia, ana ikhtiyari gani? Mbwa ameumbwa, ana ikhtiyari gani aliyopata? Lakini kuna vingine vimepata ikhtiyar. Sasa utamu zaidi hapa ni kwamba ni nani alochagua? Si chaguo langu wala lako, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Katika miezi 12 ameuchagua mwezi huu wa Ramadhani. Na Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye yeye tangu kufaradhishwa Ramadhani mpaka kuaga dunia alifunga Ramadhani 9. Katika sunan, vitabu vya hadithi, tuambiwa sama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam 9 Ramadhanat, Mtume alifunga Ramadhani 9. Ilifaradhisha fi sanati thania min alhijra, mwaka wa 11 Mtume akafariki. Kwa hiyo idadi ya Ramadhani alofunga Mtume sallallahu alayhi wasallam zilikuwa ni 9. Katika kufunga kwake Mtume ilikuwa akiuongoza umma qaulan wa fi'lan, kwa maneno na kwa vitendo. Katika vitendo vya Mtume sallallahu alayhi wasallam alionekana kama masahaba walivyomuona na wakasifu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi Ramadhana ma la yajtahidu fi ghairihi. Mtume ilikuwa katika Ramadhani akifanya bidii kinyume cha isiyokuwa Ramadhani. Na isiyokuwa Ramadhani, hebu isome tarikhi yake, isome sira yake, uangalie, hakuwa na mateso, hakuwa na uzembe kwa lugha za kileo. Kwa hiyo Mtume ilikuwa ala madari sana fi ijtihad, lakini tu ijtihadi ile ilikuwa ikipitana. Ikiingia Ramadhani huonekana Mtume alayhi salatu wassalam na mabadiliko zaidi na ijtihadi kubwa zaidi. Na hiyo Ramadhani nayo likiingia kumi la mwisho, Mtume alayhi salatu wassalam huonekana amebadilika zaidi, mpaka ikawa Mtume alayhi salatu wassalam kumi la mwisho la Ramadhani halimpitii illa wa huwa mu'takif, ila na yeye yuko ndani ya i'tikaf. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takif fi kulli Ramadhana 10 ayyam, falamma kana al-'am alladhi tawaffahu Allah fihi i'takafa 20 yawma. Nana Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha atuambia kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ilikuwa kila Ramadhani akikaa i'tikafu siku 10, lile kumi la mwisho akabadilika. Idha dakhala al-ashru al-awakhir shadda mi'zara wa ayqadha ahlah. Mtume shadda mi'zara, akijipinda zaidi, na si yeye tu, akifanya na jambo ambalo kwamba sisi hatulifanyi ila kama twenda show. Kuna show, kuna makadara, sijui kuna sherehe gani, ndio utaona baadhi ya wazazi wameshika vijana zao mikono, enda naye katika furaha zile za kidunia, akaone kama kuna hayawani, kuna nini, kuna nini, akaone, lakini hamshiki mkono akija msikitini, hamshiki mkono akienda kwenye darasa kumpa mazoezi. Na haya ni mambo tunajua, ndivyo tulivyo. Tawashika vijana wetu mikono kwenda kwenye mambo mengine, kwenye mpira utamshika mkono ende naye, wapi sijui kwenye show utamshika mkono ende naye, lakini msikitini pengine uweze ukamtetea, bado ni kijana huyu, mwateni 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 bado. Lakini kule alikuwa si kijana, huku ni msikitini kwenye darasa na kwenye mwingine bado ni kijana hapo, lakini kwingine kule alikuwa ni mtu mzima. Sasa Mtume alayhi salatu wassalam, hili kumi la mwisho likiingia, shadda miizara, ujipinda zaidi, kinayatun anil jiddi wal ijtihad, wa aiqadha ahlah, Wa ahya laila, angalia imam, shadda miizarahu wa aiqadha ahlahu, huamsha na watu wake. Aiqadha ahla, huamsha na watu, ile ladha na asipate yeye tu na wengine waipate. Aiqadha ahla, huamsha na watu wake wasikie ladha, ladhatul munajat, wasikie ladhatul ibada, wasikie ladha fi ta'ati llah. Aiqadha ahlahu, huamsha na watu wake. Wa ahya lailahu, na usiku ikawa Mtume sallallahu alayhi wasallam auhuisha katika hali kama hiyo. Hii ndio ile Allahumma ja'al khaira umri akhirah wa khaira amali khawatima. Ajua hili ndio kumi la mwisho la Ramadhani, basi Mtume alayhi salatu wassalam aiqadha ahla, shadda miizara wa aiqadha ahla wa ahya laila, ili amalize Ramadhani katika hali kama hiyo ya kuridhisha zaidi na zaidi na zaidi, na amepitiwa ni kumi la kwanza na la pili bila ya kuwa na matezo, lakini ataka kumi la mwisho awe ni zaidi na zaidi na zaidi. Ndugu zangu Waislamu, tuna wajibu wa kupeana nasaha, tuna wajibu wa kuelekezana billati hiya ahsan, na dawa ud'u ila sabili rabbika bilhikma wal maw'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Tuwe na hikma katika dawa, tuwe na hikma katika kutanabahishana. Waislamu tuangalie, wengine leo tuko mwezi 18, wengine ni mwezi 19, na hili wala hataki sherehe, tunajua wengine waloanza kabla ya huku. Kwa hiyo tuko baina ya 18 kwa wengine na baina ya 19 kwa wengine, lakini sote twendao kumi la mwisho, twenda katika al-ashru al-awakhir, kumi la mwisho la Ramadhani, ambalo kama hii Ramadhani tulivyoibadilisha. Yule mmoja alisoma siku moja, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'kulun. La'allakum ta'kulun, watu wote wakainua zito, la'allakum ta'kulun. Akamwambia kwa nini nimekosea? Akamwambia umekosea. Sawa, ni vipi? La'allakum tattaqun. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Tayeb, ndio aya namna ilivyo, ndio andiko la Mola Subhana. Lakini la'allakum tattaqun iko wapi kwa wafungaji wa leo? Aulize yule bwana, sisi wenye kufunga leo, la'allakum tattaqun iko wapi hiyo taqwa Allah wa nahnu saimun? Iko wapi taqwa Allah? Lakini maneno ya Mungu hayabadilishwi. Lakini lao ingelikuwa yafaa kubadilishwa, basi tungelisema la'allakum ta'kulun, ili mpate kula. Na ndivyo ilivyo, tumeibadilisha Ramadhani umekuwa ni mwezi wa kula, wala halina jidali hili, halina mavutano hili, kwamba Ramadhani ile la'allakum tattaqun kwa wengine imekuwa la'allakum ta'kulun, ni mwezi wa kula. Na ikiingia kumi la mwisho ikawa ni mwezi tena wa laha, pumbao, wanawake mabarabarani. Hapo tena ndio hutoka na vijana wameshika mikono, huzungukwa, hajulikani enda wapi. Na alitokaje nyumbani na wewe ndio mume? Alitokaje nyumbani na wewe ndio baba? Na umesikia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, namna alokuwa ndani ya Ramadhani. Aina al-ihya? Ihya iko wapi? Wa ahya laila. Aina iqadhu al-ahl wa ayqadha ahlah, huamsha na watu wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa vitu vyote leo tumevipa mafuhumu ya kinyume, na ndio utaona ile natija yake imekuwa ni chache. Hizi ibada zote zote ndani ya Qur'ani, Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuzifaradhisha kwa hikma yake akaona tubainishie na sababu.
Ya Qur'ani kwa wasomi wa Qur'ani kwa tadabbur, wale wenye kusoma Qur'ani kwa tafakkur. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Sasa wale wenye kusoma utaona hii somo tuko ndani yake, aya ndio hii niliyosoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Hii kama leo tukizungumza lugha tuelewana sote, chaja simu yako saa nyingine uone imepungua, limbakia jiwe moja tu, jino moja tu, utakwenda mbio ulipo, utasafiri na chaja nini, simu yako isizimike. Lakini kuna chaja ya iman. Kaifa yakunu shahn, shahnu alqalb, moyo wako utauchatia chaja namna gani? Utakachaja moyo wako pia. Hii saumu, hizi ibada ambazo Mola ametuwekea, ndiyo kuifanyia shahan moyo, ndiyo kuufanyia shahani moyo. Na Mungu aangalia katika nyoyo, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kwa hiyo la'allakum tattaquna ndiyo siri ya saum. Mola ametubainishia wazi ndani ya Qur'ani. Na ziangalie nyingine, ukiangalia sala utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala amebainisha, lakini zote ukiziangalia ile illa au natija aliyoitaja Mola leo haipatikani kwetu. Angalia katika sala Mola ametuambiaje? Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Hebu iangalie jumla hiyo katika suratul Ankabut. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Haya, mimi nasali na wewe wasali, na sala faida yake ni hii, sala natija yake ni hii, sala thamara yake ni hii, na aloitaja ni Mola. Je, sala yangu na sala yako, hal tanhani salati anil fahsha'i wal munkar? Wa hal tanhaka anta salatuka anil fahsha'i wal munkar? Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, anil fahsha'i wal munkar. Sasa nenda ukaangalia ibada zote, iangalie saumu ndio hii, la'allakum tattaqun. Iangalie sala, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Iangalie zaka, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Tathhir na tazkiya katika zaka. Katika zaka hupatikana tathhir na tazkiya, tathiru almal wa tazkiyatu almal wa tathiru almuzakki. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Angalia tathhir, angalia tazkiya Mola Subhanahu wa Ta'ala aloitaja. Ukienda katika haji vile vile ndani ya Qur'ani utaona waadhim fi nnasi bil haji yatuka rijala wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiqa liyashhadu manafi'a lahum. Yangalia kwa makini jumla hiyo, liyashhadu manafi'a lahum, ndiyo lengo, liyashhadu manafi'a lahum. Hii ndiyo hali namna ilivyo. Waislamu tumepatwa ni matatizo na twajua sababu iliyotutia kwenye matatizo nini. Sababu ni moja tu, Mola ni hakimu fi fi'li. Alipoanza wahi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra, soma. Na lahidh ile tikrar iliyoko katika aya tano za mwanzo katika suratul Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, Allama al-insana ma lam ya'lam. Hapa kuna siri kubwa. Mbona mtume hakuambiwa swali? Na swala ni kitu kikubwa katika Uislamu. Naam, swala ni kitu kikubwa. Na ile swala pia imepitana katika ule ukubwa. Ile swala katika ukubwa imepitana. Kuna sehemu nyingine ni kubwa kuliko nyingine. Angalia rukuu wewe. Fi kulli salah wa fi kulli rak'a la yakunu rukuu illa marra wahida. Rukuu mara moja tu. Lakini hebu jiulize, mbona sijida huwa mara mbili? Ili upate kufahamu kwamba sijida na rukuu ni tofauti. Zote ni arkanu sala, lakini rukuu wa rukuu mara moja tu. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Lakini ukishuka chini, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kuna nini? Kuna siri gani hapa? Mbona sijida imekaririka, rukuu haikukaririka? Na zote ni arkanu sala. Ili uone pia ile sala zile arkani zake katika uzito haziko daraja moja. Angalia katika haji nayo pia uone zile arkani haziko daraja moja. Angalia tawafu bil bait, kuna tawafu saa nyingine ni rukun, kuna tawafu saa nyingine ni nafli, lakini hakuna sa'i ambayo kwamba ni ya sunna. Uko wapi fulani? Nataka kufanya sa'i ya sunna. Hakuna sa'i ya sunna, lakini iko tawafu ya sunna. Kula ukipata nafasi pale mbele ya Kaaba, basi fanya tawafu ya sunna. Iko tawafu ya sunna. Saa nyingine waliyatawafu bil bait al atiq, ile ni nguzo. Kuna tawafu ni rukun, lakini kuna tawafu nyingine ni sunna. Sasa angalia zile nguzo namna zile tofautiana. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala kututoa katika matatizo ni pale alipomwambia Mtume iqra, soma. Tayari ukisoma ushakubali kuondosha matatizo yote. Kusoma ndio suluhisho. Kusoma ndio kuondosha matatizo. Kusoma ndio kutengeneza ibada zetu. Kusoma ndio kuweza kumwelekea Mwenyezi Mungu haki ya kumwelekea. Iqra, soma. Kama hakuna kusoma, na ndivyo leo tunavyoishi. Sababu leo tumefika stage kwanza ukienda madarasa zote kuna vijana vijana wale. Na ihtimami hakuna. Ndio kuna ustadhi mmoja siku moja alikuwa akimsomesha mwanafunzi wake. Hiki kisa tukizingatie sana. Ustadhi asomesha, amwambia hivi mwanafunzi, wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Na haki ni jamani, eh? Msione labda Qur'ani sijui, la. Na kuna kisa nataka kuwapa kina mazingatiwa. Huyo ni ustadhi amsomesha mwanafunzi. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Sura ngapi? Sura tatu. Ameanza Luqmani, akaja Yusuf, akaingia wapi? Tariq. Yani mkonda hivi, Luqmani kwa huku, kisha akarudi nyuma akapata Yusuf, kisha akaona ngoja niruke tena, akaenda Tariq. Sasa kuna bwana apita, amsikia ustadhi amsomesha kijana namna hii, ule bwana akashangaa, ustadhi ameghafilika au vipi? Kenda ule bwana taratibu mpaka mbele ya ustadhi pale, akasimama ataka kusikiliza tena ili apate kurekebisha. Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Akamwambia ustadhi, mbona hizi aya umezichanganya hivi wewe? Amuuliza, umeanza suratu Luqman, umekuja suratu Yusuf, umekwenda suratu Tariq. Asema huyu baba yake pia mishahara unipa hivi, baba yake pia ile mishahara unitangamajishia, pengine mishahara baada ya miezi mitatu ndio upewa pamoja. Basi na mimi namsomesha kama baba yake anavyonipa mshahara, vile baba yake anapokwenda na mimi anavyonipa mshahara kuchanganya changanya, basi na mimi pia nitamsomesha hivyo hivyo. Iqra ndio suluhisho. Haya mambo yote yamekuwa na sura ambayo kwamba sio. Lau anna sahiba ash-shar'i yati, Lao Mtume atakuja atuangalie tunavyoswali, lao Mtume atakuja atuangalie tunavyofunga, na fungo ndio hizo. Mchana kutwa kuna wengine wao ni kulala tu, kana kwamba ile saum katika sunanu saum ni kathratu naum. Moja katika suna za saum ni nini? Kulala sana. Kuna watu saa zote hulala, na kama tunavyosema si kulala tu kisha na kujidanganya yeye mwenyewe, kulala kisha yeye mwenyewe akajidanganya, kujidanganya hiyo hulala we, akiinuka angalia saa, bado ni saa 5 tu, arudi tena akalala, akalala we, akiinuka angalia saa, bado ni saa 8 tu, akarudi akalala, akilala we, akirudi angalia saa, bado ni saa 10 tu, kisha ujiambia hivi, kumbe hizi saa Ramadhani hazendi, hizi saa Ramadhani hazendi. Saa Ramadhani alikwambia hazendi ni nani ya akhi? Ni wewe ndio usiokwenda, si ndio? Wewe umelala. Sasa kulala namna hiyo na kujidanganya, hakuna lingine, hakuna Qur'ani yutla, hakuna azkar, hakuna i'tikaf. Watahhir baiti lit-ta'ifin wal-'akifin war-ruk'i sujud. Na kumi la mwisho ndio hilo Waislamu ambalo kwamba limetukabili, hatujui tutalifikia, na tukilifikia hatujui tutalimaliza. Tupeana nasaha, wa ansahu lakum, wa ansahu lakum. Kama kuna waliofanya vizuri, basi hebu tuzidi kufanya vizuri. Kama kuna ambao kwamba labda tumekwenda kombo kombo, tumeharibu, basi sasa ndio mahala pa kurekebisha. Tujirekebishe, tujiweke katika almahajja albayda, njia ile ambayo kwamba Mtume alayhi salatu wassalam na yeye ndio uswa, tumwangalie katika kula ibada, kaifa kana yusalli wa kaifa kana yasum wa kaifa kana yasiyamuhu fil ashr al-awwal wa thani wa fil ashr al-awakhir wa kaif wa kaif wa kaif wa kaif. Alhamdulillah, namaliza maneno yangu na hutuba yangu hii kwa makala fulani ambayo niliwahi kuiandika siku moja ya unwani hii, labbaik allahumma labbaik, labbaik allahumma labbaik. Mtu yoyote akisoma huwa tayari kushajua ni ya wapi na mahala maalumu katika hali maalumu, sio kwamba ni ya Maka tu basi kule ukiwa Maka labbaik allahumma labbaik. Ni hali maalumu, mahala maalumu, katika hali maalumu. Sasa makala niliyoandika nilisema, yadhunnu ba'dhu an-nas anna labbaik allahumma labbaik la yakhtas illa bil hajj. Naam, watu wasema na ndivyo ilivyo kwamba hii labbaik allahumma labbaik ni kwenye hija na umra. Naam, lakini alfadhan, matamshi ni katika haji na umra, lakini maana ya labbaik allahumma labbaik saa hii sisi hapa maana tunayo nini tafsiri yake? Labbaik allahumma labbaik, na kuitika ewe Mola, na kuitika. Kwa nini tumeacha kula? Kwa kuitika ewe Mola, kutiba alaikum, ndio maana labbaik. Ha? Kwa nini tumeacha kunwa? Tumemwitika nani? Mola subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tumefunga maduka sasa tuko msikitini tuja kusali Juma? Tumuitika nani? Kwa hiyo maana ya labbaik allahumma labbaik tuishi nayo. Ibada yoyote Muislamu, maana ya labbaik allahumma labbaik unayo, lakini matamshi ni huko katika hali maalumu, katika ibada maalum. Lakini tunayo maana hapa saa hii sote ya labbaik allahumma labbaik. Tumeacha kula, labbaik allahumma labbaik. Tumeacha kunwa, labbaik allahumma labbaik. Tumefunga makazi yetu, tumekuja kusali Juma, labbaik allahumma labbaik. Na makala haya ni marefu niliyoandika, lakini wakati hautoshi. Lakini tunasihiana Waislamu, tubadilishe, tuwe na ile ihdina sirata almustaqim, iwe ni qawlan wa fi'la, njia iliyonyoka. Na Ramadhani tuihitimishe kwa kheri. Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayami yawma alqaka fihi, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا.
رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.